Tononoka, tumetoka pale chini kwa ndugu zetu pale Mandizini kuangalia ile maisha wanaishi. Sasa mimi nimekuja hapa kuwanyenyekea, kuwaomba. Si mnajua tarehe 29 kuna nini Mombasa? Si mnajua? Si mnajua mimi wanafiki walinitoa kwa debe? Sasa mimi nawaomba kwa hasira nyingi na uchungu mingi, tarehe 29 tupigie ndugu yetu Hassan Omar Sarai. Mnajua hawa jamaa wamekuwa kwa uongozi kwa miaka 10 na shida zenu vijana wengi watanonoka mpaka sasa hawana kazi, si ndio? Si mnajua mimi ndio Sonko wa Masonko, na mimi nitakuwa ndani ya serikali ya Mombasa kusaidia Hassan Sarai kuhakikisha tunaandika vijana kazi. Tumekubaliana huko? Tumekubaliana tarehe 29, tumekubaliana. Mimi nimefurahi na najua hapa mko na zile shida zenu ndogo ndogo, si ndio? Hebu nisikie shida za hapa. Nani chama na hapa? Njoo chama. Hebu nisikie shida za hapa Tononoka Tononoka.
Tononoka oye! Tononoka oye! Sisi ni wakazi wa Tononoka mheshimiwa. Tuko na shida mingi sana mheshimiwa. Kwanza tuliahidiwa vitu vingi na mheshimiwa na hatujaletewa. Tuliahidiwa mashini, hatujapewa. Tuliambiwa tutaletewa rampu ya kupandisha gari juu, hatujaletewa. Na bado vile vile wanazidi kutunyanyasa. Kisima tuliambiwa tutaletewa, tutachimbiwa kisima pale cha maji. Na hatujachimbiwa kisima cha maji. Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba tusaidie sisi vijana hapa Tononoka. Hatuna makazi. Sisi ni machokora wametudharau, maana wao ni Waswahili wanatudharau. Tunaonekana hatuna faida yoyote, maana sisi ni Wabara. Kama Wabara tunaweza ishi? Maana kuna Waswahili na Wabara. Tunaenda hivyo. Tuomba mheshimiwa uzidi kutusaidia, maana ndio mheshimiwa. Tuomba tusaidie. Hatuna mashini, hatuna rampu ya kuoshea magari. Tunataka kisima ya maji, hatuna. Kura zako ziko hapa zote mheshimiwa. Kura ya Sarai iko Tononoka hapa. Sarai kura yake iko Tononoka.
Haya. Vijana. Vijana. Si mnajua hii Tononoka? Vijana. Vijana. Si unajua Tononoka iko Mvita constituency. Wanasema Mvita ni yao. Mnakubali Mvita ni yao? Sasa mimi ningependa kusema hivi, kwa sababu serikali yetu ya Kenya Kwanza ni ya kusema na kutenda, si ndio? Si wamesema mko na shida ya mashine, sijui na rambu, sijui na maji. Sasa kesho mimi nitaleta hapa mashine na kesho na kwa hivyo leo sasa hivi ungana na vijana, mama relax, hii ni saa ya vijana. Ukitaka wamama nikuja kuaddress mkiwa wote. Utawapanga alafu nikuje, sawa? Ukiwa na mama wenzako utawasaidia. Leo ni siku ya vijana, si ndio? Sasa chama yule chama na kwapo. Sasa Katana utashikana na yeye asubuhi, unanunulia ile mashine ambayo mnataka, sawa sawa? Niwapatie pesa kujengesha ramp na muapply maji nitawalipia, lakini msisahau tarehe 29 tutembee na Hassan Omar Sarai. Sawa sawa. Alafu utapanga spana na makanika wenzako hapo, nikuja niwaongeleshe. Hapa ni car wash, panga makanika hapo nakuja niwaongeleshe. Sasa si hapa ni car wash. Kwa hivyo si mnajua mimi ni Sonko wa Masonko duniani. Leo vijana wote wa car wash watachoma nyama kwa nyumba zao. Sisi hatutaki uongozi wa kutapeli wananchi. Tunakubaliana hiyo? Na mimi nawahakikishia ndani ya serikali ya Hassan Omar Sarai ya Mombasa nitakuwa ndani na nitahakikisha kumepata kazi vijana wote wa Tononoka. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana hiyo? Asanteni sana. Huyu shamba mnamwamini? Mnamwamini huyu? Haya, namwachia huyu dakika 2. Narudi hapa.
Pamoja.